Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sawa sawa. Lakini haimaanishi maadui zetu wafikirie kwamba sisi ni watu wa kuburuza. Tumekwenda Mwanza, nimetoa rai kwa rais kwamba Bwana Mkubwa, pamoja na yote, una wajibu wa kuliunganisha taifa hili. Maana niliona kila anayesimama anamtukuza rais. Mimi nikaangalia MBOWE, nikasema hii ngoma naipelekaje hii? Peoples. Bwana Mkubwa, baba MBOWE naye njoo. Sasa hapa leo noma. Sasa Bwana Mkubwa nampongeza. Wako wa kumpongeza, sio MBOWE. Lakini haina maana akifanya mazuri asipongezwe. Lakini katika maisha ya uongozi, uongozi wa watu, hata ufanye mengi mema kwa 100, usipoweza kusimamia haki za watu, usipoweza kusimamia haki za binadamu, usipoweza kupigania ustawi wa watu wako, maendeleo ya watu sio maendeleo ya vitu. Siwezi kumsifu rais kwa maendeleo ya vitu. Nitampongeza rais siku atasimama kuhakikisha kwamba nchi hii ina utawala bora, ina haki za binadamu, kuna maendeleo ya watu. Peoples. Kwa hiyo nilimfikishia ujumbe Mheshimiwa Rais, na uongozi wote wa nchi ulikuwa pale, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilikuwa pale. Sio kwamba hatuna maumivu na walichokifanya katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Si kwamba tunafurahia watu wetu kufungwa jela. Lakini sisi kama viongozi lazima tuwapeleke watu wetu kwenye mapito ambayo saa nyingine ni magumu ili kuweza kuipata ndoto yetu. Kuna njia nyingi za kupambana na adui. Kwa hiyo tunapojenga dhana ya no hate no fear, tunajijengea ujasiri, lakini sio ujasiri uliotangulizwa na chuki. Ni ujasiri uliotangulizwa na matamanio mengi ya kesho yenye baraka, ya kesho yenye neema, ya kesho yenye prosperity, ya kesho yenye hope, tumaini jema kwa watu wetu. Kwa hiyo ndugu viongozi, tulizuiwa kufanya kazi ya siasa kwa miaka 4 hadi leo. Jiulizeni, imekuwaje mkutano huu umewezekana? Ni kwa sababu tuliamua tuushinde ubaya kwa kufanya kazi. Mkafanya kazi, tukafanya kazi. Leo matokeo yake wote tunayaona. Peoples, mmefanya kazi kubwa. Kwa hiyo tunavyokwenda mbele na slogan yetu ya no hate no fear, haina maana kwamba tunaacha salamu zetu za people's power na kadhalika, zitaendelea kama kawaida. Ila katika kionjo kimojawapo tukisema, kiongozi yeyote akisema no hate, ataanza na no hate, ninyi mnajibu no fear. Sawa jamani? Kwa hiyo no hate ina maana unaonyesha love. Hii ni alama ya peace. Peace ni amani na mapenzi, love. No fear, ngumi, fist yetu ni people's power. Sawa sawa. No hate, bado. No hate, no hate, no fear, no fear. Yes.
Hiyo ndio salamu yetu. Lazima wanachadema tujenge upendo na mshikamano katika nchi yetu. Ndugu viongozi, kama nilivyosema leo sikusudii kufanya mambo mengi. Mengi tutayazungumza siku ya kesho. Na kesho nitahadharishe mapema kutokana na ukubwa wa mkutano. Ratiba ya kesho imebana kweli kweli. Wako wazungumzaji wengi, yako mambo mengi ya kujadili, na mwisho wa siku tutaishia na uchaguzi. Watu wa kwanza ambao mnatakiwa mfike kwenye ukumbi mapema sana ni ninyi wajumbe. Mnaweza kuona inachukua muda gani kuhakikisha wote mmeingia na mmekaa ukumbini. Sasa kesho fikiria mko mara nne ya leo. Kuanzia saa 12:30 tutaanza kuwapokea wageni. Kuanzia saa 12:30, saa 1 tunafanya registration ya wajumbe wa kikao. Mpaka saa 2:45. Ratiba nyingine tutawaambia kadiri muda unavyokwenda. Na tuna ratiba ndefu kweli kweli. Kwa hiyo ili siku ya kesho ikawe ya kihistoria, lazima leo tuokoe muda sana. Kwa sababu ajenda zetu zinakwenda kufanyiwa maamuzi mkutano mkuu kesho. Leo tunazipitia, kuzithibitisha na kuzikubali. Kwa hiyo mengi tutayazungumza kesho. Leo itoshe kusema tu kwamba nawashukuru sana kwa kuja kwenu. Nawashukuru sana kwa namna ambavyo mmekipigania chama hiki kwa wivu mkubwa maeneo mbalimbali mliotoka. Niwahakikishie wajumbe wa Baraza Kuu, na ahadi hii vile vile nitaitoa mkutano mkuu kesho. Kipindi kati ya sasa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, hatutalala. Tutafanya kazi kwa wivu na kwa hasira kubwa usiku na mchana. Napenda kuhakikishia Chadema leo ni stronger kuliko jana. Na leo najua upande wa pili wameshagundua kwamba ndoto za kuizika Chadema haziwezekani. Kesho tumealika vyama vyote vyote vya upinzani na vinavyotawala waje kesho, dunia ione Chadema kesho tuna mziki kiasi gani. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu wajumbe, mjiandae kuja kujidai. Yaani mje wasafi, mmechana nywele, mmevaa nadhifu. Kwa sababu kesho hata CNN na BBC wako hapa ndani ya nyumba. Peoples, peoples, no hate, no hate, no fear, no fear, no hate, peoples. Asanteni sana, kikao hiki kimefunguliwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.